Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na asante sana kwa support yako, kwa kutufuatilia kwa stori zetu zote ambazo tunazidrop hapa, na tunakushukuru sana kiukweli. Support ambayo unaionyesha kwetu ni support ambayo inaonekana kabisa dhahiri shahiri, na hiyo inatupa moyo sana of course sisi kupiga kazi zaidi na kukuletea habari zaidi hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Karibuni sana sana sana, naamini hali ni njema na kila kitu kiko freshi. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele, ni muhimu sana hiyo, ni bell notification. Acha comment yako sehemu ya comment hapo chini kwenye sehemu ya maoni yako, weka maoni yako yoyote kuhusiana na story hii ama story yoyote ambayo unakutana nayo ama ambayo umekutana nayo hapa kwenye Showtime Updates. Kama kuna swali uliza, nitalijibu, lakini pia usisahau kulike na kushare story hii ama story nyingine yoyote kwa ndugu jamaa na marafiki. Sasa kikubwa ambacho kimetufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa muda mrefu wa BONGO FLEVA Tanzania, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya mapinduzi ya muziki wa BONGO FLEVA. Ana asili kutoka mkoani Iringa. Wakati anafanya muziki by then alikuwa Dar es Salaam pale, of course alikuwa ni mwanafunzi wa CBE na alifanya vizuri sana sana sana. Hapa namzungumzia Mike Tee Mnyalu. Sasa ametangaza nia ya kugombea nafasi ya uongozi, si ndio, kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi pale katika mkoa wa Iringa. Clouds FM katika Instagram account yao wameposti story hiyo na kuandika, msanii wa muziki wa BONGO FLEVA Mike Tee Mnyalu ambaye miaka ya nyuma alitamba na ngoma kama Sitobadilika, Je Utanipenda na ngoma nyingine nyingi, ametangaza kwenye ukurasa wake wa Instagram mpango wake wa kugombea nafasi ya uongozi serikalini kwa kutangaza nia kwa mkoa wake wa Iringa. Ikumbukwe Mike Tee ni mwenyeji wa Iringa mjini, mitaa ya Gangilonga, na of course wakamalizia na hashtag yao hapo chini, Clouds Digital Updates. Sawa. Na nikaenda pia kwenye Instagram account ya Mike Tee nikakutana na post hiyo na pia nikakutana na picha hiyo ambayo unaiona hapo ambayo Mike Tee ameiweka hapo. Sawa. Big up sana kwa Mike Tee, alifanya kazi nzuri sana katika muziki, lakini baadaye akatoka taratibu katika muziki, akaanza kufanya mitikasi yake mwenyewe, akawa na biashara zake mwenyewe, akawa na kampuni zake mwenyewe za masuala ya printing, lakini pia masuala ya designing, masuala ya graphics na issue kama hizo. Watu wa Iringa najua mnampenda Mike Tee na najua mmekuwa mkimfuatilia sana. Mmoja kati ya wasanii ambao walitangaza zaidi Iringa na waliiweka Iringa katika ramani ya muziki wa BONGO FLEVA. Sawa, na naamini vijana wote wa Iringa sasa hivi mko tayari kwa ajili ya kumpokea Mike Tee na kuweza kumsupport. Sawa. Una maoni gani kuhusiana na story hii? Weka mtazamo wako kuhusiana na hii story ama chochote ambacho umekiona hapa kwenye sehemu ya comment hapo chini. Ni muhimu sana. Kama kuna swali uliza, mimi nitalijibu. Usisahau kusubscribe kama bado, bonyeza alama ya kengele kama bado, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. This is Showtime Updates.